Bwana, hakuna kutulia, hakuna kupumzika, hakuna mtu ambaye anasema kwamba ninataka kulala. Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara. Mechi ni mfululizo mfululizo, tena kwa wakati mwingine Yanga hapo kesho wanashuka dimbani kuvaana na Mashujaa. Mashujaa ambao tunaona namna ambavyo wamekuwa na maingizo mapya ndani ya kikosi hicho. Unawataja wakina Mpoki Mwakinyuke, unamtaja Reliant Lusajo, wachezaji wapya hawa ambao wameingia ndani, unataja kina Balama Mapinduzi ambao wapo ndani ya timu hiyo ya Mashujaa. Kwa sasa wanacheza mpira ambao wanaridhisha zaidi. Tuliweza kuona pia mechi iliyopita dhidi ya Simba namna ambavyo walionyesha ubora wao. Sasa hii ni mechi nyingine kwa upande wa klabu ya Yanga, tayari na wenyewe wanajipanga kwa ajili ya kutaka kupata alama tatu kwa ajili ya kujiweka kwenye maeneo mazuri zaidi. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, tayari ninayo hapa majina ya wachezaji wa Yanga ambao watakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Watakaokosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Tunafahamu ni moja ya mechi ambayo sio rahisi, ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, lakini ndio hivyo, baadhi ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mchezo huo kwa upande wa klabu ya Yanga ni hawa hapa na kwenda kukutajia hapa. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Golikipa Djigui Diarra tayari amewasili ndani ya Tanzania, lakini pia kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho, kwa taarifa tu ni kwamba atakosekana. Hivyo golikipa Abdul Twalib Msheri ama Metacha Mnata mmoja wapo huenda tukamwona kwenye milingoti mitatu hapo siku ya kesho. Kwa hiyo taarifa ni imeweza kutolewa pia na klabu ya Yanga kwamba Djigui Diarra ataendelea kukosekana. Lakini pia Ibrahim Bacca, beki kisiki huyu ndani ya klabu ya Yanga, licha ya kuwa tayari ameingia ndani ya timu, lakini taarifa ni kwamba naye pia atakosekana kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Hivyo Ibrahim Bacca naye pia atakosekana. Lakini pia nikienda kutizama hapa Kibwana Shomari kesho kama kawaida atakuwepo, lakini mchezaji ambaye atakosekana ni kwa upande wa Joso Malisa Mutambala, kwa taarifa ambayo imeweza kutoka ndani ya klabu hiyo kwamba Joso Malisa Mutambala hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kuelekea kwenye mechi hapo kesho dhidi ya Mashujaa, kulingana na taarifa namna ambavyo imeweza kutolewa ndani ya Yanga. Lakini pia Jonas Gerard Mkude naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Jonas Gerard Mkude tunafahamu aliweza kupata nafasi kwenye mchezo uliopita kwenye eneo la kiungo na tuliweza kuona namna ambavyo alicheza, lakini kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi ameona kwamba kuna kitu ambacho anakihitaji kwenye kiungo chake, hivyo kwa upande wa Jonas Gerard Mkude naye pia atakosekana. Lakini pia mchezaji mwingine ni Abubakar Salum Sure Boy. Kwa upande wa Abubakar Salum Sure Boy tunafahamu ni mchezaji ambaye ana majeraha, hivyo kuelekea kwenye mchezo huo taarifa tu ni kwamba ataendelea kukosekana kulingana na taarifa namna ambavyo ilivyo. Lakini pia ukiachana na Abubakar Salum Sure Boy, Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye ni muhimu ndani ya kikosi hicho cha Yanga, naye pia ataendelea kukosekana licha ya kuwasili ndani ya Tanzania kama ambavyo taarifa ilitolewa hapo awali kwamba tayari amewasili ndani ya Tanzania hii leo, lakini kuelekea kwenye mechi hapo kesho atakosekana kwa sababu hakuwepo ndani ya wachezaji ambao tunasema kwamba waliofanya mazoezi kuelekea kwenye mechi hiyo siku kadhaa kuweza kuwepo, hivyo kuelekea kwenye mechi hiyo atakosekana kama kawaida kulingana na taarifa namna ambavyo ilivyo. Lakini pia hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mechi hapo kesho dhidi ya Mashujaa. Kwa upande wako unadhani pengo lipo wapi kwa upande wa klabu ya Yanga kati ya wachezaji ambao watakosekana hapo kesho?